Kwa kweli tumefurahiwa sana na barabara yetu ya Ligumbilo. Mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya Ludewa, tunapenda kukupongeza na kukushukuru sana sana kwa sababu tulikuwa na wakati mgumu sana kijiji chetu cha Ligumbilo. Leo hii tumefunguka, tumekuwa watu kama barabara za watu wengine. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru na tunakupongeza sana, pamoja na rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Tunakushukuru sana mwalimu sana udalihe uwi Ligumbilo, tunashukuru. Uwi mbunge wetu wa wilaya Ludewa, tumefurahi sana kupata barabara nzuri kama hii.
Hapo kula zote ninatoa sisi kwa nguvu, kwa sababu tumeelewa somo.
Picha.
We.
Tumefurahi sana, tumefurahi sana.
Tumefurahi bwana wewe. We.
Maendeleo yanapatikana na barabara. Bila barabara huwezi chochote.
Tulikuwa kama watu wa shimoni hivi. We.
Asante sana.
Tena tunashukuru.
Walitusahau leo wametukumbuka.
Rais wetu Samia tunamshukuru, mbunge wetu Kamonga. Kwa kweli barabara tumepewa si wananchi wa kijiji cha Ligumbilo, kwa maana tulikuwa tunateseka, tumepoteza viumbe vingi kupitia changamoto ya barabara. Kuna wamama walikuwa wanashindwa kusafiri kwenda kwenye vituo vya afya wakajifungue vizuri, watoto walikuwa wanafariki njiani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kupitia barabara.
Na Ligumbilo tumelia kipindi kirefu. Kabla ya awali, miaka 20 ya nyuma, tumepata changamoto nyingi. Tulikuwa tunashindwa huduma mbalimbali kutokana na miundombinu. Tunapenda tumshukuru Mheshimiwa mbunge na Rais wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema asante sana kwa mafanikio ya barabara. Barabara ni maendeleo yanayoletwa na mwananchi mwenyewe pamoja na jumuiya nzima ya Tanzania.
Mimi kama mwanamke ilikuwa ni shida sana nikiwa mjamzito kwenda zahanati Mlangali ili nikapate kuzalisha kizazi endelevu. Kutokana na barabara hii tumepoteza watoto wengi sana, lakini sasa kulingana na viongozi wetu wamesikiliza kilio chetu, barabara tumeipata. Saa hizi tunaomba na basi la usafiri.
Kwa barabara hii kwa mkataba tulionao imekamilika kwa 100% na awamu zinazobaki basi zitakuwa na mikataba yake. Tutakuwa na mkataba wa ujenzi wa daraja, tutakuwa na mkataba wa ujenzi wa makaravati. Lakini kwa mkataba huu wa uwekaji wa molam kilomita 7.8 kwa maana ya kazi ya kuchonga barabara ya kunyanyua tuta hili linaloonekana, kuweka changarawe kilomita 7.8, hiyo kazi imekamilika kwa 100% na mitambo itaanza kuondoka leo kwa ajili ya kuenda kwenye barabara zingine. Hata hivyo, ziko changamoto chache ambazo tutazishughulikia. Kuna daraja kwenye mto Ivili ambalo linakwenda linawavusha watu kuingia kwenye kitongoji au eneo la Masaula ambalo tuliliweka kwenye bajeti ya 23/24 na kwamba kazi hiyo tayari tumeshaitangaza, na Mungu akisaidia tutapata mkandarasi by mwezi wa 7, mwezi wa 8 daraja litaanza kujengwa.
Tunaishukuru sana serikali kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, hakika naishukuru sana serikali kwa sababu imefanya jambo kubwa ambalo limetatua kero ya wananchi. Hawa wananchi huku wanalima mazao mengi lakini pia wanafuata huduma za afya mbali. Kwa mfano kutoka Ligumbilo mpaka Mlangali ni si chini ya kilomita 7 kwenda kufuata kituo cha afya ili waweze kupata huduma. Kwa namna moja ama nyingine hii kero imetatulika, tunaishukuru sana serikali. Lakini vile vile hii barabara itaenda kuchochea uchumi wao wananchi, kwa sababu huduma ya usafirishaji ni wazo muhimu sana, ni sekta muhimu sana ya usafirishaji na ni kitu ambacho kinacholeta uchumi wa wananchi uweze kukua haraka. Kwa namna moja ama nyingine, kukamilika kwa hii barabara kwa kifusi, sisi kwetu ni furaha kubwa, lakini pia ni furaha kubwa kwa wananchi kwa 100%, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka vizuri. Kwa namna moja ama nyingine, serikali ya Chama cha Mapinduzi inawajali wananchi wake Inawapenda wananchi wake, lakini pia inaona haja zao na kuzitatua, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali inayodili na matatizo ya wananchi. Naamini kwa sasa wasafirishaji wote kwa barabara hii wataipenda sana, wataitumia sana. Ni kama unavyoona magari yanapita kwa urahisi, yanaonekana kwa namna moja ama nyingine, yanaenda kwenda kuleta huduma kubwa kwa wananchi.